Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Baada ya tetesi kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi, tunaona bwana Zari ameshindwa kuvumilia na ameonekana kumtahadharisha Zuchu kwa kile ambacho kinasemekana kwamba yupo katika mahusiano na mumewe Diamond Platnumz. Sasa kilichotokea bwana, kupitia timu yake, au sio, wameweza kumshambulia Zuchu, na inaonekana kabisa kwamba hawataki kabisa kuona Zuchu anafanya uharibifu huo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kwa muda mrefu tunaona kumekuwepo na bato ambalo tunaona huku Hamisa, huku Tanasha, huku Zari. Kuna kipindi ambacho Hamisa aliwahi kumposti Diamond akiwa ndani ya gari wakiwa pamoja na mtoto wao Dylan, lakini maneno yalikuwa ni mengi, mapovu yalikuwa ni mengi, means kwamba walikuwa wanajaribu kuattack, au sio, kumwataki Hamisa na kusema kwamba anazingua pengine, na hii yote tu ni kwa ajili tu ya kuweza ku lose target au ku lose focus. Na tunakumbuka hata ile nyimbo ya Alikiba, tunakumbuka nyimbo ya Dodo, Hamisa Mobetto alikuwa kama video vixen, na Hamisa aliwahi kusema kwamba alimwomba ruhusa Diamond Platnumz. Kitu hicho kinaonyesha kabisa kwamba Hamisa alikuwa anajaribu kuambia timu Zari kwamba wewe ni makini, mimi ninachokifanya chote waga naombaga ruhusa kwa Diamond. Sasa je, hili la juzi nalo pia je, aliomba ruhusa kwa Diamond? Anyway, sidhani kama itakuwa ni hivyo. Sasa timu Zari ni kama wakajaribu kuweka kama kibonzo fulani hivi kupitia ukurasa wa Instagram na kusema kwamba huyu mwanadada Tanasha, no, huyu mwanadada Zuchu ni kama alikuwa anajaribu kuchukua nafasi ya Alia, au sio? Sasa tunaona inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe Zuchu ni kama pengine labda hajui, lakini ukweli ni kwamba Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, unaambiwa kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo tunaona kama wanajaribu kumtahadharisha hivi kwamba akae vizuri kwa sababu mambo yamezidi kuwa mazuri. Sasa tunaona wakati Diamond akitoka kule South Africa, na tunaona aliacha gumzo sana mitandao ya kijamii ambapo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond na Zari tayari wamerudiana, au sio? Yani Diamond pamoja na Zari wamerudiana. Sasa kinachoonekana sasa hivi kinaonekana kabisa kwamba inaonekana Zuchu ni kama anajaribu kunyemelea hivi mahusiano na bosi wake, ambapo tunaona amekuwa akipatiwa support kubwa sana na Diamond, na support anayopata kutoka kwa Diamond ni support ambayo unaambiwa hakuna msanii ambaye alifanyiwa support kubwa kama Zuchu. Yaani pesa iliyotumika kumraise Zuchu mpaka kufika hapo, unaambiwa kwamba ni kitu kikubwa sana. Yaani wametumia pesa nyingi sana, wametumia wasanii wakubwa, wamefanya vitu vingi sana, lakini inaonekana kwamba Diamond anamsupport sana Zuchu. Yaani anamsupport kiasi kwamba mpaka wengine wanaona wivu. Kwa mfano naangalia lebo nyingine wakimtambulisha msanii huwa hawa promote kama ilivyo kwa WCB, lakini tunaona kwa Diamond anavyomsupport Zuchu, tunaona anamsupport kwa kiasi kikubwa sana. Yaani anamsupport kwa level ambayo haijawahi kuonekana. Sasa anapofanya vile inaonyesha kabisa kwamba pengine labda kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Tunaona hata Juma Lokole naye pia aliweza kuzungumza kwamba naye pia anapenda pink pamoja na black, lakini tu ni kwamba alikuwa tu anajaribu tu kutilia mkazo point ya bosi wake Diamond Platnumz. Na unaambiwa kwamba Diamond kwa jinsi ambavyo amempromote Zuchu, Ni kwamba alikuwa anajaribu kumpaisha ili awe malkia wa East Africa, au sio? Yani hapa Afrika Mashariki ni kwamba yeye ndo awe malkia, ndo awe wa juu zaidi, au sio? Na awe msanii bora wa kike wa hapa Afrika Mashariki. Lakini sasa zilizo nyuma pazia ni kwamba Diamond na Zuchu ni kama wanatoka pamoja, na inasemekana kwamba ni kwa muda mrefu sana ambapo Diamond amemsaidia Zuchu. Unaambiwa kwamba pia waliwahi kuwa na mahusiano haya. Lakini pia minong'ono iko mingi sana, watu wanazungumza mengi, lakini ukija kwa Zari yeye mwenyewe tunaona ni kama anajaribu kusoma mchezo na kujua kabisa kwamba na kugundua pengine endapo kama itawezekana itakuwa ni hivyo, basi inawezekana kabisa penzi lake na Diamond likavunjika, kwa sababu hataki kabisa kuona kwamba anashare tena. So tunaona amemteka kwa kiasi kikubwa Diamond. Diamond ameenda kama mara mbili mara tatu South Africa mwaka huu, lakini tunaona Zari yuko na furaha kwa sababu tunaona kwa muda mrefu sana tunaona Zari alikuwa smile kama anavyo smile sasa hivi. Tukiona picha nyingi alikuwa ananuna na vitu kama hivi, lakini sasa hivi tunaona ana furaha kwa sababu Diamond yuko katika zoni yake. Tunaona alikuwa ameweza kushinda battle ya Tanasha pamoja na Hamisa. Tunaona sasa Tanasha ndio alikuwa na wasiwasi naye sana, lakini amejiridhisha na kuona kabisa kwamba huko kwa 254 kwa Tanasha ni kwamba Diamond hayupo. Kwa hiyo sasa hivi anajiona kwamba yeye ndo malkia sasa, ndo malkia, na pia tunaona ni kama anajaribu kuweka mambo sawa sawa, na hii inaashiria kabisa pengine kwamba hakuna atakayetokea kama yeye, au sio? Na yeye ndo the owner kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ni kama Zuchu ameshapata ujumbe wake kwamba bwana, hakikisha kabisa kwamba unakaa mbali na Diamond, au sio? Kwa sababu kitakachokuja kutokea kitakuwa ni kitu kibaya zaidi. Tunaona walitumia mfano wa Wolper, ambapo Jacqueline Wolper aliweza kutoa mfano kwamba yeyote yule ambaye atatoka na Rich Mitindo Rich ambaye ni mpenzi wa Jacqueline Wolper, au sio? Yani yeyote yule ambaye atatoka na Rich, mwanamke huyo basi jua kabisa kwamba atapata tabu kweli kweli, yani atapata tabu sana kwa sababu hana mpango wa kuwa na baba mwingine, yani hana mpango wa kuwa na mwanamume mwingine zaidi ya Rich. Kwa hiyo tunaona wakasema kwamba Team Zari kwamba Zari inabidi achukue mfano huu wa Jacqueline Wolper kwa sababu Jacqueline Wolper ni kwamba huwa hana masiara. Kwa hiyo Zari inaonekana ni mpole na huwa anasamehe, lakini anasema kwamba inabidi achukue mfano wa Jacqueline Wolper ili aweze kuwapa warning wale ambao wananyemelea penzi la Diamond. Drop comment yako, hakikisha una subscribe.